Ilianza kama vidonda vya tumbo, ukajisikia tumbo lako linawaka moto sana, lakini maumivu hayo yamekuwa yakipanda hadi kwenye kifua na wakati mwingine yamesogea hadi kwenye mgongo na kiuno. Unashindwa kufanya kazi zako za kila siku kwa sababu ya yale maumivu ambayo unayapitia. Kwenye njia yako ya uzazi au kwenye mfumo wako mzima wa uzazi, umeshindwa kuperform vizuri tendo la ndoa kwa sababu ya changamoto ambayo unaipitia. Lakini pia haijaishia hapo, umekuwa ni mtu ambaye una msongo sana wa mawazo, yani hauishiwi kuwaza, unafikiria vitu negative kila wakati. Uonapo hali hiyo na ukiwa umeshafanya vipimo mbalimbali bila kupata suluhisho la kudumu changamoto yako, utambue ya kwamba acid reflux imesha kuathiri kwa kiwango kikubwa sana. Ndiyo maana inakupelekea wewe kuwa na msongo wa mawazo usioisha, lakini pia unakuwa na hali ya kuchoka sana na hayo maumivu ambayo unayapitia. Ukitambua chanzo, itakuwa ni vizuri zaidi kupata tiba sahihi ambayo itakusaidia wewe kuweza kuboresha afya yako. Unaweza ukachukua namba yangu hapo kwenye profile nikakusaidia kupata suluhisho la kudumu la changamoto yako, kwa sababu nimeshawasaidia watu wengi wenye shida kama ya kwako na wameweza kutatua changamoto zao. Share kwa mtu mmoja ambaye unatamani apone changamoto alionayo kupitia programu hii ya Mwamini Health Care.